Yake yuko hapa. Like he's not normal. She's not normal. Sasa changamoto hana baba, wazazi tumeona, lakini kwamba ukiangalia kule kwa upande wale wa walezi wengine wote wako vizuri wanaenda shule, lakini kwa huyu, kwa wengine wote hamna alienda shule. Na huyu sasa ukimwona ni mkubwa, ni wa kwenda shule nyingine, lakini tungetamani kwamba apate uniform ili tuweze kutafuta njia yoyote ya kumpeleka kumvusha zaidi, lakini ni wa kiume, lakini hana nguo.
Ni wa kike. Enkai
Tulikuwa tumekazana sisi kuna nguo tuliwaza ni wa kiume hapa, lakini sasa hizi ni kama jinsi amepata tu kupewa, hao singekuwa na jinsi hata kabisa kwa mazingira.
Mtu anaweza akaweza kuleta sketi, kumbe ni wa kiume.
Kwa hiyo tunatamani kwamba yani wote ni wahitaji, lakini kuna ambao tunaona ni maalum kabisa na wahitaji wa sasa hivi, unaona ambao hawa sasa wanatamani kwamba kwa mfano huyu kimpeleka shule ya msingi ya kwetu inawasaidia watoto hata wao hawako sana nasikia, lakini sasa unampelekaje?
Hata kiatu. Eh.
Hata nguo za nyumbani hana. Unamwona sasa hivi ni wa kiume, lakini maisha yangu ya kwa sababu hamna kwa namna hivyo kwamba hii ndio imepatikana kwa wakati huo. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atuwezeshe ili apate. Kwa hiyo ninaposema hivi ninawabebesha mizigo. Naona ndio sababu naeleza katikati yenu wote. Kwa namna yote anaweza kutumia Mungu kwa jinsi yeyote kufanya, maana hizi zimekuwa zikinisumbua, inanisumbua, inanisumbua akili. Kwa hiyo naamua kucheua, kugawa. Ni familia ambazo zimenisumbua, kwa hiyo nacheua, kugawa. Yamkini kwa kugawa hivi tapata watu ambao wataweza kusimama na kufanya lolote. Kwa hiyo hili aende. Sasa huyu sasa hivi tuna